Bwana, miongoni mwa wachezaji ambao ni wakizawa kwa maana ya wachezaji ambao wamezaliwa hapa nchini Tanzania ambao wana viwango bora kweli kweli, huwezi acha kulitaja jina la bwana mdogo Abdul Selemani Sopu ambaye anakipiga kunako klabu ya wanalambalamba kwa maana ya Azam FC. Na mchezaji huyu ikumbukwe alijiunga na Azam FC akitokea kule kunako mkoa wa Tanga ama jiji la Tanga kwa wanamangushi wagosi wa kaya, wagosi wa ndima kwa maana ya Coastal Union, ndipo akaweza kujiunga na Azam FC. Na Abdul Selemani Sopu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliifanikisha Coastal Union kuweza kufika fainali ya FA na wakaweza kucheza dhidi ya Young Africans ya mchezo ambao ulipigwa pale kunako jiji la Arusha na Abdul Selemani Sopu akiwa ama alifanikiwa kufunga hat-trick kwa maana ya mabao matatu katika mchezo huo wa fainali. Na bwana mchezaji huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa ni hatari ama ni mwiba kwa upande wa Young Africans pale tu wanapokutana katika mchezo wa aina yoyote ile, iwe ni ligi kuu, lakini pia vile vile FA. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kumfunga Djigui Diarra mabao mengi. Tunakumbuka kwenye mchezo mmoja ambao ulikuwa ni wa fainali, Sopu aliweza kufunga mabao matatu kwa maana ya hat-trick. Lakini mimi na story nzima ama habari inayohusiana na kijana huyo ambaye anakipiga kunako klabu ya Azam Football Club. Lakini cha msingi tu kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe moja kwa moja, utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri katika upande wa kimichezo nitakuwa nazidondosha hapa hapa kunako viunga vya Mlacha Media. Bwana mchezaji huyo ambaye ni Abdul Selemani Sopu leo hii bana ameweza kuongeza mkataba kunako viunga vya Azam FC na mkataba wake utaweza kutamatika mnamo mwaka 2026. Kulikuwa kuna tetesi za hapa na pale kabla mchezaji huyo hajajiunga na ama kabla mchezaji huyo hajaongeza mkataba kunako viunga vya Azam FC, hasa akihusishwa kujiunga na Young Africans, lakini pia alikuwa vile vile akihusishwa kujiunga na mnyama Simba. Na hizi tetesi hazijaja tu baada ya Sopu kujiunga na Azam FC, lakini zilikuwepo pia kabla hajajiunga na Azam FC akiwa anakipiga kule kunako jiji la Tanga akiwatumikia wanamangush Coastal Union. Kwa hiyo kama mlikuwa mnasubiri sana kumwona Sopu akijiunga na miamba hawa wa Kariakoo, bwana mchezaji huyo ameweza kuendelea kufunga pingu kunako viunga vya Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Bwana, kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini pia unaweza ukanicheki kule mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X, zamani Twitter vile vile inapatikana kama Innocent Mlacha. Bwana, tukutane wakati mwingine.